Yeah, karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Mpwapwa Media TV. Leo tupo katika kijiwe cha ujenzi. Najaribu kuongea na watu mbalimbali kuhusiana na mchakato mzima wa uchaguzi. Leo niko na jamaa yangu hapa, nataka tuongee mchakato mzima kuelekea uchaguzi mkuu, hasa kwa vijana. Je, wagombea wanaeleza changamoto za vijana zinazowakabili, lakini pia maoni ya vijana wanasemaje kuhusiana na hilo. Kaka, habari ya kwako?
Nzuri.
Naam. Unaitwa nani?
Naitwa David Nicholas Jumbe.
Ongeza kidogo sauti. David nani?
David Nicholas Jumbe.
Kaka David Jumbe, hebu niambie hali halisi wewe kama mwana Mpwapwa lakini pia mkazi wa Mpwapwa hii. Unaona?
Sisi kama vijana, cha kwanza nasema uchaguzi wa mwaka huu uchaguzi utakuwa ni mzuri sana.
Naam.
Sababu vijana wengi sana wamehamasika, na vile vile kama sisi vijana ni kwa asilimia kubwa sana tunapata changamoto, tunapenda hata wagombea wetu watutembelee waje tuone maoni yetu pia. Na sisi kama vijana tunaomba yani, endapo kama wakipata ridhaa ya kupita ndani ya miaka hii mitano, watuondolee changamoto, tuweze kupata hata kiwanda kimoja hapo Mpwapwa, hata viwili, vijana waweze kupata ajira.
Sawa sawa. Asante sana.
Majina naitwa John Noel Lusito kutokea Mpwapwa. Wagombea wa Mpwapwa nadi sera wanazozinadi ni sera zinahusu kabisa kwamba masuala ya Mpwapwa, lakini masuala haya wagombea wanaongea tu vizuri, na tunategemea kwamba wakipata hicho cheo wanachokitaka watatusaidia. Kwanza kabisa tunahitaji madaraja, sababu madaraja ndio kila kitu kuunganisha Mpwapwa ng'ambo ya kwanza na ng'ambo ya pili. Cha pili, barabara. Sijajua kama Mwenyezi Mungu akibless kwamba wagombea wakipata hivyo vitu kama watatusaidia. Hizo ndio changamoto zetu sisi wana Mpwapwa, ila tunategemea kabisa wagombea tutakaowachagua watafanya vizuri tu.
Na
Wanaogombea urais nahisi itakuwa kwamba changamoto zao, najua kama Magufuli changamoto yake kubwa akipita kwa mara hii kwa mara ya pili, awamu ya tano, najua atafanya tu vizuri kwa sababu ni rais jembe ambaye tunamtegemea. Shauri watekeleze vile wanavyohitaji wananchi.
Sawa sawa.
Jina anaitwa Mikdadi Mekulwa. Nahamasisha vijana twende tukapige kura, ila kura yetu kubwa tunampa Jembe Magufuli.
Sawa sawa. Na wewe pia kadi ya pia kula unayo?
Kadi ya mpiga kura nayo, tunahamasika vijana wengi tujitokeze siku ya kupiga kura.
Kaka, mambo vipi? Safi. Unaonaje biashara yako inaendaje? Sio mbaya. Vipi tarehe 28 wewe utaenda kupiga kura? Utaenda eh? Piga kura unacho? Wewe unatoka wilaya gani?
Katika wilaya ya Jimbo.
Ya? Ah, okay. Kwa siku utapiga kura. Asante. Na biashara yako unaionaje? Sio mbaya eh? Jina lako unaitwa nani rafiki?
Amani.
Eh? Amani? Iki? Kisumani.
Ndiyo.
Anza.
Kwa wagombea wetu kwanza, jina naitwa Edward Mgamale. Kwa wagombea wetu sio wabaya sana, ni wazuri, lakini kwa changamoto ya Mpwapwa hapa mimi ninavyoona, kwanza wanapofika kwenye vikao au mikutano mikubwa, inatakiwa wape wananchi nafasi za kuuliza maswali, watoe changamoto za mji wetu. Halafu kitu kingine hapa kwetu Mpwapwa, changamoto kwanza ni maji. Maji tunapata shida sana. Ukiangalia yani maji yanakuwa yani saa zingine tunachukua labda muda mrefu hatujapata maji katika wilaya yetu. Alafu changamoto zingine njia kama barabara. Barabara tunapewa ahadi tu kila siku, ahadi, viongozi wanapokuja wanatupa ahadi, lakini hatuoni maendeleo yote. Na hii ukiangalia Mpwapwa yetu hii ni wilaya kongwe ambayo ilistahili iwe na kila kitu kipatikane, lakini tunashangaa viongozi kila anayekuja anatupa ahadi, lakini matekelezo tunaona hakuna kitu yani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama wanampwapwa, kwanza cha kwanza barabara, miundombinu yani, kwa sababu hizi ndo zinatoka zinatuletea mambo ya labda magari yanatuletea biashara Mpwapwa hapa. Hizo ndo changamoto zetu za wilaya yetu.
Hawazifuatilia zaidi hizi changamoto tunazozipata. Kwa mfano, tulishaahidiwa vibanda ambavyo vya kupumzika hapa maeneo haya. Maeneo haya tunapata adha ya choo, lakini hakuna mgombea yoyote ambaye ameweza kufanya kutimiza vitu kama hivyo. Na asilimia kubwa sana wanapokuja kuomba kula, wanaomba kula, wakishapata hao wanatuacha sisi tuko katika hali duni vile vile.
Sasa wewe,
Tazame mazingira yenyewe ambayo sisi tunafanyia kazi bodaboda, vile vile waangalie na changamoto ya miundombinu ya barabara. Vyombo vyetu vinachakaa sana, miundombinu ni mibovu.
asante sana. Nilikuwa naongea nani na jina lako, nani na cheo chako ni kipi?
Ni mwenyekiti wa kijiwe cha ujenzi, naitwa James Samuel Mgune.
Asante sana.
Bodaboda mjasiriamali mdogo. Kiukweli kabisa kuhusu swala la wagombea, tunashukuru kwa sababu wagombea tumepata mgombea mpya ambaye anaweza kuleta changamoto mpya Mpwapwa, lakini pia tunaona kwa wanampwapwa, tunaomba cha kwanza fursa ziwe nyingi kwa vijana, lakini cha pili aweze kurekebisha barabara, miundombinu mibovu.